Huyu unayeona kwenye video ametulia ni mmoja kati ya wajasiriamali, pia ni mkulima mdogodogo ambaye analima mashamba yake nje katika mkoa wa Pwani. Labda karibu, hebu tueleze jina lako na hebu tueleze hali halisi ya kilimo ikoje.
Nashukuru ndugu, mimi kwa jina langu naitwa Maonyesho Rashidi, ni mkazi wa Chanika, Dar es Salaam. Nafanya shughuli mbalimbali za ujasiriamali, lakini nimejikita sana kwenye mambo ya kilimo. Nalima pilipili hoho, matikiti maji, bilinganya, nyanya chungu. Kwa hiyo tupo huko katika wakulima wadogo wadogo, lakini tunahitaji kuwezeshwa sasa, kwa sababu serikali naona wakulima hawa wadogo wadogo inawafumbia sana macho, haiwaangalii na mataasisi ya kibenki wanaangalia wafanyabiashara tu, lakini kumbe hata kilimo pia ni biashara. Sasa tunaomba serikali hili nalo waangalie wakulima wadogo wadogo ili waweze kuwawezesha ili waweze kulima kwa wakati, kwa sababu ukulima kama ufugaji, vitu vinaenda kwa tarehe, kama miezi miwili miezi miwili, miezi mitatu ni miezi mitatu. Kwa hiyo tunaomba sana serikali warudi waangalie sasa, umeona, ili wakulima wawakusanye pamoja, waseme kwamba wanahitaji msaada gani na wanahitaji mikopo aina gani. Lakini pia tunawaomba wale ambao mabwana shamba wale, serikali umeona, iwashushe huku vijijini wawaone wakulima, kwa sababu bado tunalima kienyeji sana. Hata mahindi yetu tunavyolima hatulimi kile kitaalamu zaidi, kwa sababu hao watu hatuwaoni. Lakini nafikiria kwamba Samia anawalipa mshahara hao watu. Sasa mimi tangu nianze kupata akili sijawahi kutembelewa hata siku moja na bwana shamba kujua kwamba mimi nalimaje au labda anielekeze. Sasa hao watu sijawaona labda wamesimama kwenye sehemu gani, kwa sababu tukilima kitaalamu zaidi na tukiwezeshwa, mafanikio yanapatikana kwenye kilimo, kwa sababu kilimo ndio nguvu kazi kubwa sana ipo, kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba watu ambao wenye miaka 40 mpaka 50 mpaka 55 mpaka 60 wao shughuli zao nyingi sana za kilimo, aidha alime mahindi au alime miogo au alime bustani au alime kilimo cha aina yoyote. Kwa hiyo pia wasisahau hawa watu ambao wakulima wa ngazi za juu na ngazi za chini, lakini sana sana ni ngazi za chini huku vijijini.
Labda bwana shamba wa kilimo ambacho unaendelea kulima, labda ni changamoto zipi ambazo umezipata na nyingi ambazo umesema kwamba bwana kilimo, bwana shamba bado anakaa ofisini, lakini unatoa wito za watoke ofisini waje kuwatembelea nyie wakulima wadogodogo ili kutoa elimu. Utoaji wa elimu wao itawasaidia kupata kipato na kupata mazao mazuri na mengi zaidi. Sasa labda una wito gani sasa kwa waziri wa kilimo ambaye yeye ndio yenye dhamana kubwa, ambaye ni huku chini ndio wamewekwa kwa ajili ya kazi hiyo, kuwafikia wakulima na kutoa elimu. Labda wito wako ni nini?
Mimi wito wangu kwanza wawaelekeze washuke huku vijijini huku, ambaye wawatambue wale wakulima wadogo ambao wenye uhitaji wa kulima, kwa sababu wao wana uwezo mkubwa, kwa sababu wamesoma hayo masomo na kujua utaalamu wa kilimo na kujua kwamba pembejeo gani sasa hivi inaendana na wakati au ardhi, kwa sababu bwana shamba akishaiona ardhi anafahamu kabisa fika kwamba ardhi hii inakula mbolea kiasi gani au siweke mbolea. Lakini sasa sisi tunalima kienyeji kwa kubuni kwamba hapa lazima niweke mbolea, haijalishi kwamba kiasi gani au kiasi gani. Dawa unapiga vile ambavyo wewe mwenyewe umezoea, upigi kitaalamu. Lakini pia hata ule upandaji hatuna maelekezo ya hao watu wa bwana shamba. Kwa hiyo wito wangu naomba kwamba wawaelekeze sasa huku vijijini, wafike wakutane na wakulima, waongee nao, wajue kwamba hitaji lao ni nini, umeona, wasaidiwe wapi, tunafeli wapi, tunahitaji nini. Sisi wakulima tunahitaji tuwezeshe mikopo, na mkulima ni mtu mmoja ambaye sana anapata hela yake kwa wakati, kwa sababu kama sasa hivi tunavyojua pilipili mwendo kasi zina hela, matikiti zina hela, bilinganya zina hela, bamia zina hela, lakini sasa ule watu wanakimbia kile kilimo kwa sababu kilimo sasa hivi kimepanda bei, mbolea zipo juu, umeona, samadi zipo juu, sasa uwezo wako unakuwa mdogo sana. Lakini huyu mtu ukimwezesha, ukimsimamia vizuri na bwana shamba akimsimamia, maana yake atakuwa amepata lile pato kwa wakati na pia ataweza kurudisha kwa wakati ule mkopo. Lakini sasa anapojisimamia yeye mwenyewe, maana yake vile vyanzo vinakosekana kuendana na wakati. Umeona? Kwa hiyo wakati unakuwa mkubwa kupita zile huduma ambazo zinahitaji ziwe muda mfupi.
Bila shaka maafisa wa kilimo mmesikia ujumbe kutoka kwa wakulima wadogodogo ambaye mmeambiwa mtoke ofisini sasa muende kuwafuata wako waliko ili kutoa elimu. Elimu yenu inahitajika, na wameongezea kwamba maafisa wa kilimo wanalipwa na serikali kwa ajili ya kufundisha wakulima, lakini wanashangaa hamuonekani kwenye wakulima wadogodogo, bado mmekaa ofisini. Hiyo ni message tosha ambayo mkulima ameacha. Labda neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho nafikia hapo hapo kwenye kilimo. Kimfano sasa hivi kuna kilimo kile cha mapapai yale ya mbegu fupi ya kisasa. Sasa yale watu tunayatamani sana tulime, lakini sasa hata uwekezaji wake wa mbegu kuotesha hatufahamu, lakini bei yake nasikia mbegu zile ziko juu, lakini pia yanahitaji maji kwa wakati. Sasa wakishafika wale watatuelekeza au watatuoteshea zile mbegu. Umeona jamani, hizi mbegu zinaoteshwa hivi hivi, au nitawaotesheni mtakuja mnanunua hapa au mnachukua. Lakini sasa huku hawafiki.